الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Jumada au mwezi wa Rajab, tarehe 5 mwezi wa Rajab mwaka 1442, biidhnillahi taala tutaanza kusoma risala. Kwa ukubwa wake tuweza kusema ni fupi, kurasa takriban kurasa 10, lakini faida zilizomo ndani yake ni nyingi sana. Risala ya Sheikh Ibrahim ibn Abdullah Al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala, ضرورة فهم الكتاب والسنة بفهم السلف الصالح. وضرورة بمعنى ولازمة وكفهام Qur'an na Sunna kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. Bimaana hakuna budi, ni jambo la dharura Qur'an na Sunna uwe utaelewa kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia. قال حفظه الله تعالى: الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. مسألة ya kwanza ambayo ameyagusia katika hii risala, qala man hum as-salafu salih. Tukisema as-salafu salih ni nani wanaokusudiwa? Qala as-salafu fi al-lughati man taqaddamaka min abaika wa dhawi qarabatika. Salaf katika lugha ni wale waliokutangulia katika baba zako na babu zako na jamaa zako wa karibu katika familia yako, salaf. Amma fi al-istilah fataduru kullu ta'rifat للسلف حول الصحابة أو الصحابة والتابعين أو الصحابة والتابعين وتابعين من الأئمة. Ama tukiangalia salaf ni nani katika istilah, utakuta kuwa yazunguka au taarifat zote zazunguka katika masahaba au masahaba na tabi'in au masahaba na tabi'in na wale waliofuata katika aimmatul Islam. Qala al-Qalshani al-Maliki rahimahullah, ikiwa nimelitamka sawa ile jina. Qala as-salafu as-salih hum as-sadr al-awwal الراسخون في العلم. الصدر الأول ni wale wa kwanza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika masahaba waliokita mizizi katika ilmu. Ikhtarahum Allah ta'ala li suhbati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Hawa amewachagua Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Fayajibu ittiba'uhum fima naqaluhu wa ikhtifa'u atharihim fima 'amiluhu wal istighfaru lahum. Sema kwa hivyo ni wajib kuwafuata katika kile walichokinukuu kwetu sisi, ni wajibu kuwafuata Na ni wajib kufuata mwenendo wao, athari walizoziacha, kuwafuata nyuma katika yale waliyofanya na kuwaombea istighfar hawa salafu salih. وقال ابن حجر البوطامي رحمه الله: المراد بمذهب السلف ما كان عليه الصحابة الكرام والتابعون وأتباعهم وأئمة الدين دون من رمي ببدعة أو شهر بلقب كالخوارج وغيرهم. ابن حجر البوطامي رحمه الله yeye akieleza ni nini madhhabu salaf, na haya ni mambo muhimu sana kufahamika salafi, sababu wako wengi leo katika mujtama ambao walipoona kuwa walillahi alhamdu wal minna hii da'wa ina kabul, wakawa wajinasibisha kuwa wao pia ni salafiyun. Lakini ukiwaangalia hali yao, kuna mengi katika yale ambayo atakikana yule anayejinasibisha na salafu salih awe nayo hawana. Yatosheleza kwa mfano, utawaona wajiita kuwa wao ni masalafi, na katika sehemu hiyo hiyo wakuta wawazungumza kwa madharau na kuwabeza ulama wa sunna na kuwasingizia salafiyun mambo ambayo hawanayo, mambo ambayo yamezoeleka kusikiliza kwa mahizbi, utawakuta pia watamka. Kama kwa mfano, utakuta wao hupenda kusema kuwa hawa masalafi wamewafunga watu kwa mashehe watatu. Ukimsikia mtu yasema hivyo ujue ana chembe chembe za uhizbi. Hakuna wanawachuoni wote hata hawahesabiki kwa vidole. Nani mwanawachuoni asema wao ni Sheikh Rabi' al-Madkhali, Sheikh Ubaid al-Jabiri na Abdullah al-Bukhari? Hao ndio mashehe wao, hawana wengine. Ni kweli ya maneno? Si kweli. Haya maneno sisi tumezoea kuyasikia kwa mahizbi, tena sana tuyasikia. Au utawasikia wakisema wana register, ambaye wamtaka wamwandike, yule ambaye wamtaka wamwandike. Ni kweli ya maneno? Si kweli. Pengine mtu aweza kuzungumza hivyo alafu yazungumza kuhusu kuwa haifai kusema uongo. Hapo hapo ndani azungumza kadhib haram, katika da'wa usitumie kadhib, alafu azungumza uongo kama huo. Haya maneno yazungumzwa na jur'a, bila ya kujali kuwa mtu awasingizia ndugu zake uongo na kuwa kile kitendo anachokifanya ni kitendo cha mahizbi, kisha leo atakaoitwa salafi. Salafi wa vipi wasema? Sasa kwa wale vijana maskini wasioelewa, basi wakatekwa na fikra za watu kama hawa. Yani da'wa salafia wanaoitaka wao ni ile inayo na tamia, kila mtu aingia tu pale ndani, mara waona wako na mahizbi, mara waona wako na huyu, mara waona wako na yule. Ramadhani walikufutari na mahizbi hao, ungana na wao. Mara kuna mkutano fulani hivi, kuna TV pale zitakuja, waona hizbi yazungumza, kisha wao wazungumza. Salafi huyo, salafi. Mara wamuona ghafla tu shekhe amepiga kipansi chini, kisha amepiga kikepwa adunda dunda, kwa sababu haiko katika mji wake, azunguka zunguka, hapa watu wanijui. Hao wako hapo, wamo humo pia. Wakiwa Mombasa hawazungumzi dawa salafia, wakitoka nje ya nchi wajiona wamekuwa wajasiri, pengine wamepata watu maskini hawamjui, wamsikiliza mtu, basi hakuna kama yeye kunguruma. Wallahu almusta'an. Kwa kuna umuhimu haya masala kuyafahamu, ili watu kama hawa wasije kama wao wanavyosema, msibabaishwe nyinyi, mnafungwa kamba kama ng'ombe, sijui kama mbuzi, mnapelekwa malishoni. Azungumzia masalafi, wewe zungumzia masalafi. Kuna mmoja namsikia azungumza hivyo, Sijawahi kumsikia akiwazungumza masufi. Sijui, labda azungumza, sijawahi kusikia mimi. Azungumza masufi namna hiyo sijawahi kusikia. Lakini utaona wana shida dhidi ya salafiyin katika wakati ambao wao wawasingizia salafiyin kwa wana nini? Wana shida. Kumbe pale pale yale yale anawasingizia wenzake yeye ndo anayo. Ramatni bidaiha wansallat. Kwa hivyo almuradu bimadhhabi salaf ma kana alayhi as-sahabatu alkiram, ni yale waliokuwa nayo masahaba watukufu, tabi'un, na wale waliofuata masahaba, wa atba'uhum, na wale waliofuata baada yao, wa a'immatu din, na maimamu wa hii dini. Lakini akaweka ihtiraz, akaweka mipaka, akasema duna man rumia bibid'a, sababu yawezekana mtu aliishi asri ile lakini mubtadi'. Kwa mtu asije akasema lakini yule pia si salaf. La, hapa hawakusudii wale waliotupiwa na tuhuma ya kuwa ni mubtadi'a, au shuhira bilaqabin, au akajulikana kwa jina hili lisilokuwa la madhhabi ya salaf, akapagazwa kama al-khawarij na wengineo, sababu khawarij walikuwepo wakati wa masahaba wakampiga vita Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Tuweza kusema wale ni salaf? La, wale ni salafun talih, sio salafun salih. Idhan as-salafu hum as-sahabatu wa man sara ala hadihim ila yawm ad-din. Kwa hiyo salaf ni masahaba na wale waliofuata uongofu wa masahaba mpaka siku ya kiyama, ndio salaf. Masala ya pili, limadha fahmu salaf? Kwa nini mwalazimisha watu nyinyi wafahamu Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa salaf? Kwa nini? Kwani sisi hatuna akili? Lazima tufuate ufahamu wao. Sikiliza sababu zinazopelekea kuwa ni wajibu wewe kuchukua ufahamu wao. Sababu ya kwanza, liannahum atharu nnasi sira wa a'maqu ilman wa akhlasu nnasi quluban, kwa sababu masahaba ndio watu waliotahirika zaidi katika sira yao. Sira yao ni safi zaidi. Kadhalika sira yao ni safi kwa sababu maisha yao yalikuwa wakiishi na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo. Wa a'maqu ilman, na ilmu yao ilikuwa na kina zaidi kuliko yote alikuja baada yao. Wa akhlasu an-nasi quluban, na ni watu ambao walikuwa na ikhlas kuliko mtu yote mwingine, kwa na ikhlas. Sababu ya pili, waliannahum sahibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajahadu ma'ahu wa arafu siratahu. Masahaba walisuhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walipigana jihad katika safu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimtetea na wakitetea dini ya Allah. Kadhalika wao ndio wajuzi waliofahamu sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliofahamu maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakayanukuu kwa huu umma. Thalithan, ولأن الله اختارهم لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم، كما لوسم ابن مسعود قوم اختارهم الله لصحبة نبيه صلى الله عليه وسلم، ni watu ambao Allah amewachagua kusuhubiana na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni fadhila kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa masahaba, kuwa wao wamekaa pamoja na mtume sallam na kusuhubiana naye. Kwa hivyo walichukua ilmu moja kwa moja kutoka kwa mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, moja kwa moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam wanafunzi wake ni masahaba, na Allah amemchagulia hawa masahaba. Na ndio maana ukimsoma kila sahaba utakuta kuna mambo ameyafanya ya ajabu ambayo leo mtu hawezi kufanya. Utajua kwa kusoma tarehe ya masahaba kuwa ni watu ambao Allah amefanya nini? Amewachagua. Amewachagua haswa huyu na huyu na huyu, hawa nitaweka pamoja na mtume wao sallallahu alaihi wasallam, watamnusuru.
Na naam, jambo hili wakalisimamia haki vile linavyostahili kusimamia. Rabi'an, ولأن الله زكاهم وأثنى عليهم ورضي عنهم في كثير من الآيات، كما tutakavyokuja kuona huko mbele biidhnillahi ta'ala, aya ambazo Allah amewatakasa masahaba akawasifu alhamdulillah na kuwaridhia masahaba katika aya nyingi za Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala ametaja wazi radhiyallahu anhum wa radu anhu. Allah amewaridhia na wamemridhia Allah subhanahu wa ta'ala. خامسا، ولأن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر باتباعهم والاقتداء بهم. Mtume صلى الله عليه وسلم ametuamrisha kuwaiga masahaba, kuwafuata masahaba na kuwaiga masahaba wake. Na hili pia tutakuja kulizungumzia hapa mbele katika kutaja dalili katika adilla. Mtume sallam ametuelekeza katika hili. Yatosheleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa kuhusu lile pote litakalokuwa katika haki fi akhir zaman, akasema hum alladhina ala mithli ma ana alayhi alyawm wa ashabi, taja na masahaba. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza sisi kuwaiga masahaba na kuwafuata masahaba. Sadisan, waliannahum mabtada'u fi dinillah ولأن اجتماعهم حجة قطعية. Masahaba hawakuzua chochote katika dini ya Allah. Ukimsikia yote akwambia masahaba wamezua, ujue huyo mtu ni kadhab, kadhabun ashir, muongo sana. Masahaba hawakuzua hata bid'a moja katika dini ya Allah. Na jambo lolote ambalo masahaba watalitaja kwa jina la bid'a, kinachokusudiwa ni albid'atu al-lughawiyya, sio albid'atu ash-shar'iyya. Kama manake mtu, lakini Umar mwenyewe anasema ni'matul bid'atu hadhi. Naam, ni yeye ndio wa kwanza kuzua salatu tarawih. Ni jambo ambalo Mtume sallam alifanya, yeye amelihuisha kulileta kwa jamaa, kwa sababu kile alichochelea Mtume sallama kufaradhishwa ile swala kishaondoka kwa kifo cha Mtume sallam, akarejesha. Alafu hawa ni al-khulafa ar-rashidun, waelewe ndio wale ambao Mtume sallam alituambia alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin. Ikaitwa kile walichokuja nacho kuwa nini? Ni sunna. Kwa hivyo hawa wanaruhusa kutoka kwa Mtume sallam. Hawa wewe umeipata wapi ya kuzua katika dini ya Allah? Kwa mfano tuchukulie kwa mfano, nufrid jadalan, pamoja na kuwa tusema kuwa hawakuzua sahaba, hawakuzua chochote katika dini ya Allah. Kadhalika ijma' ya masahaba ni hujja qat'iyya, haina shaka ndani yake. Waliannahum khairul ummati wa afqahul umma, na kwa sababu wao ndio wabora katika huu umma, hakuna kama masahaba, wao ndio kheri katika huu umma. Hakutakuwepo katika huu umma baada yao watakaokuwa wabora kuliko wao. Haiwezekani ukaja wewe baada ya masahaba ukawa mbora kuliko masahaba, huwezi hata ukafanya nini, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ashakwambia lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadin wala nasif. Huwezi kufika kile alichokitoa sahaba katika mikono yake miwili au nusu yake katika mkono mmoja. Huwezi wewe kufikia ajira aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ametoa tende, wewe umetoa dhahabu mfano wa mlima Uhud, huwezi kufika ajira Allah aliyompa sahaba. Utamlipa nini wewe mtu ambaye ndiyo alikuwa baina ya wewe na mtume wako sallallahu alaihi wasallam kukufikishia wewe hii dini? Leo hii dini ikafika kwako sababu wale wanafunzi wa Mtume sallam waliwafundisha waliokuja baada yao. Na kila kheri unaoifanya wewe bila shaka waifanya kwa dalili, na dalili unaoitumia ni dalili ambayo imepokelewa na nani? Na masahaba. Kwa hivyo kila unachokifanya wao waingia katika dalu ala alkhairi kafaili. Utamfikia lini mtu huyo?
Wewe mwenyewe amali yako unaoifanya pia ajiri ienda kwake. Hiyo yako uliyoifanya na yeye pia apata ajiri. Mbali na amali yake aliyoifanya. Utamfikia wapi sahaba? Kisha uje upate mtu khurafi. Wewe mwenyewe khurafi. Alafu sema babangu alikuwa mbora kuliko Saad bin Muadh, na babako pia alikuwa khurafi. Khurafiyun, awe mbora kuliko sahaba. Khurafi yatakharraf, aleta mambo hayako katika dini ya Allah, kisha wamsawazisha na sahaba. Yalla yalla, muombe maghfira, Allah amsamehe kwa yale makosa aliyofanya, kuja kumfananisha na sahaba. Allahu musta'an. Yani sisi tuishi katika asili ya watu wa ajabu kweli kweli, watu wa ajabu, huku wapambana na makhurafi, huku wapambana na sunna matata, watu wa ajabu ajabu. Wengine wajitaka lazima masalafi na hawataki kufuata usalafi, kisha akiambiwa wewe hujakuwa salafi bado, asema bwana mna register nini? Hizi lugha hizi zatoka wapi jamani? Kuna mmoja asema hawawaambii wenzao, kama mtu ankosea si umwambie. Na wallahi sasa hivi nakumbuka mimi na Sheikh Abu Hashim, huyu huyu bwana tulimuita tumpe nasaha mwaka wa tatu sasa hajakuja. Na kila nikimuona barabarani mwambie bwana nasubiri uje, Sheikh akuulizia lini utakuja. Mara tuje kusikia maklipu hapi watu nasaha hadi wewe mpaka leo hujafika. Na mimi siogopi mtu yoyote, kama uogopi ungefika basi. Ungefika ukakaa chini ukasikiliza. Nani akataa nasaha? Basi ukataa kuna sahihi. Sasa mtu amekataa mwenyewe nasaha, kisha aje akwambie wewe kuwa nyinyi hamnasihi watu. Sasa vipi? Muelewa nyinyi? Labda wadanganyi wale wanaokaa chini yako sikuelewa. Allahu musta'an. Khairan inshallah. Qala wa li'annahum a'lamu an-nasi bi lughati al-Qur'ani wa bitafsirihi. Masahaba ndio wajuzi kuliko watu wote kwa lugha ya Qur'an, sababu lugha ya Qur'an imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, lugha ambayo wao walikuwa wakizungumza, na wao walielewa zaidi tafsiri ya Qur'an kwa sababu lugha ya Kiarabu walielewa, na kwa sababu pia aliyowafasiria nani? Ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wao wana haki ya kufuatwa zaidi kwa sababu wao ndio wanaoelewa hii lugha iliyotumika katika Qur'an kuliko mtu yoyote, na wao ndio waliopokelea tafsiri kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kumalizia, walianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dhakara anna alfirqata an-najiya hum ma alayhi al-yawm huwa wa ashabuhu radiyallahu anhum. Kwa Mtume sallam alitaja kuwa pote lililokoka na upotofu hapa duniani na adhabu kesho akhira. Alipoulizwa akasema yale alionayo yeye siku ile alipozungumza yale maneno na masahaba wake, bimaana ile dini aliyokuwa nayo Mtume sallam na masahaba wake. Haya maneno ameyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wewe ukitaka kusalimika ni uwe na ile dini ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na waliokuwa nao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum. Hizi sababu tisa alizozitaja, na kuna nyingine nyingi ambazo wanawavyuoni wataja. Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi ametaja orodha ya adilla katika Qur'an na Sunna zinazotuwajibisha sisi kufuata nini? Kufuata ufahamu wa wale wema waliotangulia. Taja fawaid nyingi sana katika Qur'an na Sunna. Kinachofuata al-ayatu fi fadlihim, kisha al-ahadithu fi fadlihim, na hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.